Halo, habari. Karibu katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri ya Kwa Nini Uliniua Siku ya Harusi Yetu. Basi pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Maneno ya Sele taratibu yakaanza kumuingia akilini Joni pale walipokuwa gerezani. Akawa anajiuliza moyoni, kwa nini wanaamini kwa 100% kwa mimi sijaua wale wazazi wa Sara? Kivyovyote vile watakuwa wanamjua muuaji, aliwaza Joni. Mama yangu mwenyewe haamini kama mimi sina hatia, inakuwaje wao waamini kuwa mimi sijamuua mwanao? Mbona kama kuna jambo lililojificha hapa, aliwaza Joni. Basi akiwa kwenye mawazo mazito, Sele alimtikisa begani na kumwambia yule rafiki yake sasa, jamaa yangu, hii dunia tunayoishi ni dunia ya nguruwe. Binadamu wamekuwa nguruwe, wakiwa na njaa wanakula watoto wao, na ndio maana siku hizi kila siku tunasikia wazazi wakiwaua watoto wao kwa ajili ya mali. Sasa Sele, maneno yako yanamaanisha nini? Unataka kuniambia wazazi wa Sara ndio waliohusika na kifo chake? Hapana, mimi sijasema hivyo. Nilichosema ni kuwa dunia imebadilika sana, hivyo yakupasa uwe makini sana. Kwanza, si ulisikia lile tukio lililotokea Mbeya ambapo wazazi walimuuza mtoto wao kwa mfanyabiashara wa shule ili amtoe kafara? Ulisikia? Akasema ndio, lile tukio nililisikia, ila lina uhusiano gani na hali ninayopitia mimi? Mbona sikuelewi? Usichoelewa nini? Mbona ninachoongea hakihitaji wewe kwenda tuition? Mbona kiko wazi kabisa? Hivi Joni, unahitaji uwe na degree kujua nani anahusika na matatizo yako? Aisee, Sele, acha mafumbo, unazidi kunichanganya. Kama kuna kitu unakijua sema, acha kuzunguka zunguka. Unajua mambo ya kesi kesi bwana na ubaya, mimi sina uzoefu nayo. Hivyo kama kuna kitu unakiona hakipo sawa niambie ndugu yangu. Joni huyo anasema. Akasema sawa, naomba nisikilize kwa umakini sana. Kwanza naomba uelewe kuwa ninachokuambia ni mawazo yangu, hivyo inaweza ikawa kweli au isiwe kweli. Akasema sawa, endelea. Akasema ni hivi John, kwanza uliniambia ndoa yako na Sara ni wazazi wa Sara ndo waliokufanyia mpango wewe umuoe mtoto wao, yaani wazazi wa Sara ndo waliokutongozea wewe kwa mtoto wao, si ndio hivyo au? Akasema ndio hivyo hivyo, wao ndo walionikutanisha na Sara na kunishawishi nimuoe. Akasema ulishawahi kujiuliza kwa nini? Akasema ndiyo, kwa sababu walikuwa wanampenda sana mtoto wao, hivyo hawakutaka waolewe na mtu asiyeeleweka, hawakutaka mtoto wao apate tabu. Akasema, akamuuliza, kwa hiyo wewe unaeleweka? Ndiyo, kwa maelezo yao mimi nilikuwa nina vigezo vyote vya kumuoa mtoto wao. Kwanza nilikuwa na elimu kubwa, pili ni mcha Mungu, na tatu ninajiheshimu, sina tabia ya kuwa na wanawake wengi kama vijana wengine. Sawa, tuachane na hilo, tuje kwenye lingine. Hivi kama kweli walikuwa wanampenda mtoto wao, kwa nini wanakaa tu kimya wakati wanajua kuwa wewe sio muuaji? Kwa nini hawataki kutoa taarifa polisi na kujaribu kumtafuta muuaji wa kweli? Kwa nini wanaongea utafikiri kesi imeshaisha? Lakini kesi imeshaisha. Mimi mwenyewe nimeshakiri kumuua mke wangu. Ninachosubiri hapa ni hukumu tu. Hata wao kama wataenda kutoa maelezo saizi, hakuna kitakachosaidia. Akasema kama akili yako inaona hivyo sawa, ila kwa mimi naona kuna uwalakini sana hapa, na bila shaka wazazi wake wanajua kitu fulani, ila sikulazimishi kuamini kile ninachoamini mimi. Aliongea Sele huku akisimama na kuondoka. Basi maneno ya Sele yalikuwa yanamchanganya zaidi John. Japo alikuwa anamkatalia Sele, lakini moyoni mwake alianza kuhisi kuna kitu hakipo sawa kwa wazazi wa Sara. Kwanza alijiuliza kwa nini wamemwamini haraka haraka kwa yeye sio muuaji. Lakini katika kuwaza huko alikumbuka siku ya harusi, jinsi wazazi wa Sara ambavyo walikuwa hawana furaha. Mbona siku ya harusi yetu hawakuwa na furaha kabisa? Yaani ilikuwa ni kama wapo kwenye msiba, au walijua kuwa Sara atakufa siku ile, aliwaza John. Kwa jinsi walivyonishawishi na kunilazimisha nimuoe mtoto wao, ilibidi wawe na furaha. Sasa kwa nini wao hawakuwa na furaha kabisa? Aliwaza John. Akili pale ndio ilikuwa inamjia sasa. Kichwa cha John kilivurugika, alianza kuwaza mengi. Mawazo yalimfanya asisikie maumivu kwenye vidonda vilivyokuwa sehemu zake za siri ambavyo vilitokana na kuteswa na polisi. Lakini hapana, inawezekana vipi wakajua mtoto wao mpendwa atakufa halafu wakakaa kimya? Haiwezekani.
Sele anataka kunichanganya huyu. Wazazi wa Sara hawajui lolote na hawahusiki na lolote, aliwaza John. Basi wazazi wa Sara na watu wengine waliokuwa wanasafirisha msiba walifika kijijini kwao ambako Sara ilibidi azikwe sasa. Walifika saa 9 usiku. Walilala na asubuhi wakaamka tayari kwa maandalizi madogo madogo ya msiba. Asubuhi ilipofika, vijana walichukua majembe na kwenda kuchimba kaburi. Babu yake Sara aliwaongoza mpaka makaburini na kuwaonyesha sehemu ambayo inabidi wachimbe kaburi la kumzika Sara. Vijana, naombeni kaburi lichimbwe hapa, aliongea babu yake Sara. Bila kupoteza muda, vijana walianza kuchimba kaburi. Wakiwa wanachimba, Ali, kijana wa pale kijijini, alianzisha mazungumzo. Da, hii dunia ina mambo sana ujue. Yaani kuna watu sijui ni watabiri au ni wachawi hata sielewi. Akauliza mwingine, Ali, kwa nini unasema hivyo? Ni kitu gani kinakushangaza? Akasema, ah, kwani wewe hujui? Huu msiba wa Sara kuna mtu alisema utatokea kabla hujatokea. Yaani alituambia hapa kijijini kuwa Sara ameuliwa na mume wake wakati Sara alikuwa bado yuko hai hajauawa. Sasa sijui ilikuwaje. Mwingine akasema, Ali, mimi nahisi huyo atakuwa muhusika tu, na yeye ndiyo aliyepanga, kwa sababu alijuaje kama Sara atauawa na mumewe kabla hajauawa? Au mume wa Sara alimwambia huyo mtu kuwa atamuua Sara? Sijui aisee, lakini kitu cha ajabu huyo mtu mwenyewe mpaka sasa hivi hafahamiki ni nani. Alikuja kutupa taarifa kisha akaondoka. Basi waliendelea kujadiliana pale makaburini kwa muda mrefu. Baada ya kumaliza kuchimba walitoa taarifa, muda ulienda. Muda wa kuzika ukafika. Padri alifika kwa ajili ya kushiriki msiba. Wakati wa buriani ulifika, watu wakawa wanapita sasa kumuaga Sara kwenye jeneza lake. Walianza wakina mama wakapita wote. Baada ya wakina mama kupita, wakaja wakina baba. Lakini wakati wakina baba wanapita, baba yake Sara sasa alilisogelea jeneza la mwanae na kuongea maneno ambayo yaliwashtua watu wengi. Walishtuka kwa maneno yake. Ati alisema, nisamehe mwanangu, nisamehe mwanangu Sara, mimi ndio chanzo cha kifo chako. Nisamehe mwanangu, nimeshindwa kukulinda, aliongea baba yake Sara. Basi maneno yale yalizua minong'ono pale msibani. Watu walianza kuuliza kivipi yeye ndio chanzo cha kifo cha mwanae? Hivi umemsikia baba yake Sara anachosema? Aliongea jirani mmoja pale kijijini. Ndiyo, nimemsikia, lakini sijamuelewa kabisa. Yeye amekuwa ndio chanzo cha mwanae kuuawa. Sara ameuliwa na mume wake. Sasa yeye anakuwaje ndio chanzo? Aliuliza jirani mwingine. Hata sifahamu mwenzangu. Ah, nimekumbuka. Inawezekana kwa sababu yeye ndio chanzo. Kwa sababu gani? Yeye ndio aliyemtafutia Sara yule mwanaume. Bila yeye Sara asingeolewa na yule jamaa, hivyo asingeuawa, asingekufa, aliongea jirani mwingine. Basi watu waliendelea kunong'ona pale. Baada ya buriani kuisha, yani kuaga ule mwili, padri aliendelea na misa yake, kisha taarifa safari ya kuelekea makaburini sasa kwenda kuuzika mwili wa Sara ikawa inaanza. Vijana wakalibeba jeneza na kuelekea makaburini. Taratibu zote za dini zikafuatwa na Sara akazikwa. Baada ya mazishi kukamilika, ndugu waliwasha mishumaa kama ishara ya upendo. Baada ya hapo, Dani kaka yake Sara alitoa neno la shukrani kwa majirani, kisha akawakaribisha kwenda nyumbani kwa ajili ya kunawa maji, yani kupata chakula. Basi watu walitawanyika kurudi nyumbani. Wakiwa wanarudi, Dani kaka yake na marehemu Sara alikuwa anaongea na Ali. Yule jamaa siwezi kumwacha, lazima nilipe kisasi kwa ajili ya dada yangu. Siwezi kuiacha mahakama imuhukumu, lazima nimuhukumu na mimi kwa niaba ya dada yangu, aliongea Dani. Basi akasema, lakini Dani kama ameshakiri kosa, bila shaka atahukumiwa kunyongwa. Sasa kama atahukumiwa kunyongwa, si tayari inatosha? Maana ameua na yeye anaenda kufa kwa kunyongwa. Akasema hapana, kunyongwa tu haitoshi, ni lazima nimuongezee adhabu kabla hajanyongwa. Sawa, ila inabidi uwe makini sana ndugu yangu. Dani alikuwa na hasira sana, alimchukia sana John. Aliamini yeye ndiye aliyemuua dada yake. Kichwa chake kilijaa kisasi, alitamani kumuona John akiteseka.
Basi walirudi nyumbani wakala chakula na kutawanyika. Wakiwa wanatawanyika sasa, kila mmoja alikuwa anaongea lake huku msibani kuhusu msiba ule. Yule mkaka aliyekuwa anafata kwa nyuma wakija, aliyeitwa Daudi, na yeye hakukaa sana. Baada ya kuzika tu aliingia kwenye gari na kuondoka. Baada ya watu wote kuondoka, ndugu wakakaa kikao na kuulizana ni nani aliyegharamia msiba. Walikuwa wanajiuliza maswali kwa sababu toka nyumbani kwao Songea, chakula cha msiba chote na gharama nyingine zote zilitolewa na mtu asiyefahamika. Jamani, kama kuna ndugu yeyote amegharamia huu msiba na hataki kujiweka wazi, basi naomba aje anione mimi mwenyewe, aniambie na mimi nitamshukuru. Maana tangu Songea tunaona vitu vinakuja tu bila kujua mtoaji ni nani. Ni vyema tukamjua ili tumshukuru, aliongea Baba Sara. Basi ndugu wote waliangaliana na hakuna aliyejua mtu aliyekuwa anagharamia ule msiba kwa siri. Huyu atakuwa sio ndugu, maana kama angekuwa ndugu bila shaka asingefanya kwa kificho. Huyu anaweza akawa labda ni rafiki yake na marehemu ambaye sisi hatumjui, aliongea shangazi mtu hivyo. Basi walijadiliana kwa muda mrefu bila kupata majibu. Siku zilienda, miezi ilikatika, siku ya hukumu ya kesi ya Joni ikafika. Kutokana na Joni kukiri kumuua mke wake, kesi haikuchukua muda. Joni alipewa nafasi ya kujitetea lakini alishindwa. Machozi yalikuwa yakimtoka tu. Kila alipotaka kuongea alishikwa na kigugumizi. Moyoni mwake alishakata tamaa, hakuona kama kuna uwezekano wowote wa yeye kukwepa hukumu. Kutokana na ukweli kuwa vithibitisho vyote vinathibitisha kuwa mtuhumiwa umehusika na mauaji, na pia kwa kuwa wewe mwenyewe umekiri kuhusika na mauaji, kwa mamlaka niliyopewa na kuhukumu kunyongwa mpaka kufa, alitamka hakimu. Alichukuliwa pale na kurudishwa gerezani kusubiri hukumu yake. Ile tarehe yake ya kunyongwa ilitangazwa pia. Basi baada ya muda, haikuchukua muda mrefu, tarehe yake iliyotangazwa ile, mmoja akasema, bro, mbona hukumu yako inatekelezwa haraka haraka sana? Yaani umehukumiwa juzi tu, halafu leo tayari rais kasha saini unyongwe na hawa jamaa wanataka kukunyonga, aliongea. Ni bora ikawa hivyo Sele, ni bora ikafahamika hivyo kuliko kukaa kusubiri kifo. Kukaa kusubiri kifo inaumiza sana. Unajua, kwa hapa nchini kwetu hukumu ya kunyongwa mpaka kufa ni sana kifungo cha maisha. Wengi wanaohukumiwa kunyongwa huwa maisha yao yote wanaishi gerezani, huwa hawanyongwi. Sasa nashangaa wewe, yani juzi tu halafu leo tayari unaenda kunyongwa. Mbona ajabu hii? Akasema, yote mema ndugu yangu, alijibu John. Basi siku ya kunyongwa ilifika, taratibu zote za msingi zilifuatwa. John akaenda sehemu maalum ya kunyongwa. Alivishwa kitanzi, kisha kikafyatuliwa, akawa ananing'inia sasa. Maumivu yalikuwa makali sana. Haikuchukua muda sana macho yake yakapoteza mwanga. Ina maana tayari akawa amekata, anaona giza mbele yake. Lakini John alijua mwisho wake umefika. Lakini kitu cha ajabu, kabla hajakata roho, kamba ilikatika, akaanguka chini kama mzigo. Pu! Askari magereza wote waliokuwa pale walitoa macho kwa mshangao. Tukio kama lile halijawahi kutokea. Ah, kamba imekatikaje? Alishangaa askari aliyekuwa amesimama anasimamia lile zoezi huku ameshika kichwa. Hapana, hapana, huyu mtu sio wa kawaida. Kamba nimeikagua mwenyewe ilikuwa sawa kabisa. Haiwezekani. Ah, haiwezekani, aliongea mnyongaji huku akimsogelea John ambaye alikuwa anakohoa pale chini baada ya kuanguka. Mungu wako ni mkubwa sana, umenusurika leo. Ngoja tusubiri taratibu nyingine, ila kwa leo umeokoka, aliongea yule askari huku akimnyanyua John. John hakufurahia ile hali, alitaka afe. Hamu ya kuishi ilikuwa imemuishia kabisa. Hakuona sababu ya yeye kuishi maisha yake yote gerezani. Alitaka afe ili kila kitu kiishe. Alichukuliwa pale na kupelekwa gerezani. Da, Mungu wako mkubwa sana. Yaani kamba imara kama ile ikatiki.
Bila shaka Mungu ana kusudi na wewe. Mshukuru sana Mungu kwa hili. Sele yule rafiki yake wa kule gerezani alimwambia John. John akasema, hapana Sele, nimechoka haya maisha, ni bora nife tu kuliko kuishi humu ndani. Maisha yangu yote niishi gerezani. Akasema, aisee, wewe John ni mtu wa ajabu sana. Yaani hauna shauku kabisa ya kutaka kujua ni nani aliyesababisha matatizo yako? Hutaki kabisa kujua ni nani aliyemuua mke wako? Alimuuliza Sele. Akasema, nataka kujua, lakini nitafanyaje na niko huku? Ningekuwa uraiani huko ningehangaika kupeleleza, lakini niko huku ndani na ni gerezani. Ndani inakuwa ni ngumu sana, ni bora tu nife, aliongea John. Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Karibu katika sehemu nyingine inayoendelea ya simulizi yetu nzuri, Alimuua Siku ya Harusi Yake. Na kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, ninakukumbusha bonyeza hapo katika simu yako sehemu ilipoandikwa subscribe na kisha itatokea kengele, bonyeza na hiyo kengele. Hiyo itakuwezesha wewe kupata notification au kupata taarifa pindi tutakapoleta video nyingine mpya. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.